Zakaria na Elizabeth walikuwa wacha Mungu na wenye haki mbele ya Mungu, wakizishika amri zote za Bwana na maagizo yake. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya ya 6. Tarehe 5 Novemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya watakatifu Zakaria na Elizabeth, wazazi wa Yohane Mbatizaji. Zakaria na Elizabeth walikuwa wazazi wa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Zakaria alikuwa kuhani wa Agano la Kale na Elizabeth alikuwa mkewe, alikuwa wa jamaa ya Haruni. Walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa na wote wawili walikuwa wazee sana. Basi Zakaria alipokuwa katika zamu akifanya kazi ya ukuhani hekaluni, malaika alimtokea akasimama upande wa kulia wa madhabahu. Zakaria alipomwona alifadhaika na kuogopa. Malaika akamwambia, usiogope Zakaria, kwa maana sala zako zimesikilizwa na Mungu, na mke wako Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohane. Utakuwa na furaha kuu, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa kuwa atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mamaye. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya ya 5 mpaka ile ya 15. Atawafanya watu wengi katika Israel wamrudie Bwana Mungu wao. Atakwenda mbele za Bwana katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamwambia, tazama, utakuwa bubu usiyeweza kusema mpaka siku ile yatakapotokea hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Mambo haya yakawa kama malaika alivyosema. Elizabeth akamzalia Zakaria mtoto mwanamume. Siku ya kumtahiri mtoto wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Elizabeth akasema, ataitwa Yohane. Wakamwambia, hakuna mtu katika jamaa zako mwenye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue jina atakalompa. Akataka kibao, akaandika, ataitwa Yohane. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Baada ya kuzaliwa Yohane, hatusikii habari zaidi ya Zakaria na Elizabeth. Bila shaka waliendelea kumcha Bwana wakifuata amri na maagizo yake. Zakaria na Elizabeth walimtegemea Mungu kwa kila jambo. Walipokea hali yao ya kutokuwa na mtoto. Hakuna aliyekosa uaminifu kwa mwenzake mpaka Mungu alipoamua kuwajalia mtoto. Sikukuu yao ilianza kuadhimishwa katika makanisa ya Mashariki na baadaye imeenea pia katika makanisa mengine popote ulimwenguni. Enyi watakatifu Zakaria na Elizabeti, wazazi wa Mtakatifu Yohane Mbatizaji, mtuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.